Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, nikukaribishe leo kama ilivyo ada yetu kutoka kwa gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia. Ni dua ambayo inayoandaliwa hapa kubwa kwa kila siku ya Jumapili, ni mfululizo wa Jumapili za Bandika Bandua. Lengo zaidi kwa Sheikh Salim Mardhia kuweza kuwasaidia watu, kuwatoa katika tiba zile za uganga kuku, katika tiba zile za ushirikina, kuwaweka katika tiba sahihi, tiba za kisunna na tiba za kisheria. Basi kwa kuliona hilo, basi hapa ni kituoni kwake Shifa Herbalist Clinic iliyopo Amani Welezo, Zanzibar, Tanzania, karibu na msikiti Ngamia, karibu na kiwanda cha mafuta, ambapo hapa anakuwa na utaratibu wa tiba kuanzia toka siku ya Jumamosi mpaka siku ya Alhamis. Ijumaa inakuwa ni harakati za Ijumaa na mambo mengine, lakini siku ya Jumapili kunakuwa na dua kubwa kama unavyoona namna ilivyo, na watu hapa wakiwa wanasubiria utaratibu wa kuweza kupata ufafanuzi juu ya dawa ambayo waliopewa siku ya leo. Basi Zinjibartv tukiwa tumekita kambi hapa mwanzo mpaka mwisho kuweza kukuletea matukio katika dua hii. Basi kwa niaba ya ndugu yangu bwana Ali Saif Ali Voa, lakini Sanjari na Abdullahi Mswili Mswili Swili, mimi ni Saleh El-Barawi, kijana wa Tamama, ambaye tutajongea nasi katika dua hii mwanzo mpaka mwisho. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Falyatafadhal mashkuran maajura siku ya leo wa tamaman. Shukran.
Astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibana wa azimana shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tuseme la ilaha illa Allah, akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah, ufni biha umri. La ilaha illa Allah, adkhulu biha qabri. La ilaha illa Allah, yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah, alqa biha rabbi. Chukua mafuta yako, sikiliza haya maneno yatakayozungumzwa hapa na yatakayofanywa hapa na vitu vitakavyofanywa hapa, iwe sababu ya kufanikiwa kwa yoyote ambayo yanayokudhuru. Tuseme Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi yote. Tuitikieni amina.
Rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا وجعلنا من بين أيديهم وجعلنا من بين أيديهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا ومن خلفهم سدا ومن خلفهم سدا أغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره مغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. اللهم قضي حاجاتنا بحق أسمائك الحسنى يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار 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 يا متكبر يا عزيز يا جبار يا متكبر يا عزيز يا جبار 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 يا متكبر. والحاسد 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 كل حاسد حاسد aliyetumwa, hasidi aliyetumwa na jirani yake, hasidi aliyetumwa na jirani yake, hasidi aliyetumwa na jirani yake, aliyetumwa na watu wake wa karibu. Hasad aljirani wal aqarib wal asdiqai. Allahumma abtil kull hasad al aqarib wal jirani wal asdiqai. Hasad al aqarib, hasad al aqarib, hasad al aqarib wal jirani wal asdiqai. Allahumma ya munzil الشفاء البلاء انزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على كل مرض وسقم وبلاء يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. القنوت الخالق والحافظة والهرب القاتل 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 ومن سيف الله الحرام العظام. الحمد لله رب العالمين. والسماء والطارق والسماء والطارق والسماء والطارق والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب ويخرج من بين الجن والشيطان السلبي ويخرج من بين الجن ويخرج من بين الجن من بين الصبيان وبين الصبيان وبين الصبيان أم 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 الصبيان وهاني بالكاتان هاني بالكاتان جن ربامبا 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 نمرفاني نمرفاني جن mwenda na wengi, jini mwenda na wengi, jini wa makaburini mtia nuksi, jini mtia nuksi, jini mtia nuksi, jini mtia nuksi makaburini. Jini al-quburi, jini maiti, jini maiti, jini maiti, jini maiti, jini mahaba maiti, mahaba maiti, mahaba maiti, jini mahaba maiti, jini mahaba makaburini wa makaburini wa makaburini, jini wa mito mingi, jini wa mito mingi, wa bahari ya saba, wa bahari ya nne, wa bahari ya nne, wa bahari ya nne, wa bahari ya saba, sultani wa baharini, sultani wa baharini, jini mahaba sultani wa baharini, wal mahaba sultani wa baharini, min kulli aduwi sulbi kullu aduwi, sulbi kullu aduwi, sulbi kullu aduwi, صلب كل عدو كل حاسد، صلب كل عدو كل حاسد. بحق اسمائك أولي رقيائنا وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل وسمسمائيل أخنيائيل عليهم السلام. من كل جن والصبيان، من كل جن والصبيان والجن السلطان، قبائل الجن، مجيء مكابيلة، أني مجيء مكابيلة، مجيء مكابيلة، مجيء وجادي، وجادي za kikabila za kichawi, majini wa jadi za kichawi, majini wa jadi za kichawi, jadi za kichawi, majini wa jadi za kwao, jadi za kichawi, wanazuia wasiolewe, wanazuia wasizae, majini wa jadi, wanazuia wasisome, wanazuia wasisome, wanazuia wasiolewe, wanazuia wasizae. Mutu bighadhikum, mutu bighadhikum, mutu, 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 mutu bighadhikum, mutu bighadhikum, mutu, mutu. موتوا بغيظكم، موتوا بغيظكم.
Inshallah tukae kitako, tukae kitako. Haya, kaa kitako, kaa kitako, kaa kitako, kaa kitako, elekea kibla. Tunataka kuomba dua, tunataka kuomba dua, watu waitikie amin.
Naam, kama ilivyo mara baada ya utaratibu kuweza kuendelea, lakini tutapata kuzungumza na miongoni ambao waliohudhuria katika kituo hiki na kuweza kutuambia mawili matatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamida kutokea Miembeni.
Kutokea maeneo gani? Kutokea Miembeni mpaka hapa Shifa Herbalist Clinic kwa Sheikh Salum Mardhia. Unatuambia nini Hamida?
Tiba ni nzuri sana, tunashukuru mpaka sasa hivi tunafanikiwa.
Na unamzungumziaje Sheikh Salim Mardhia katika utaratibu wa kuweza kujitoa na kuwasaidia watu katika jambo hili?
Kikweli yuko vizuri sana, Mungu atamjalia heri katika maisha yake.
Na wewe unajionaje toka ulipokuja mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, alhamdulillah niko vizuri.
Nini wito wako sasa?
Nawaita Waislamu wenzangu waje katika hii tiba kliniki, waje wafuate mwongozo wa dini, tiba na mambo mengine mengi.
Waepukane na uganga kuku ule.
Waepukane na uchawi.
Asante sana.
Haya, asante.
Haya, shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nizar Muhammad Mansur. Kiukweli kwa dua inayofanyika hapa kwa Sheikh Salum Marzia kituoni kwake ni ya mafanikio. Watu wengi sana wanaokuja hapa alhamdulillah wanapona kupitia dua Sheikh Salum Marzia. Ni kipaji alichojaliwa Sheikh Salum Marzia tokea udogoni kwake hadi ukubwani kwake kufikia hapa, alhamdulillah watu wanafanikiwa na watu wanakuja kwa wingi wanapona, alhamdulillah.
Tunaendelea bado kuweza kuzungumza na wale ambao waliofika katika kituo hiki cha Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, na leo ieleweke kwamba ni dua kubwa na watu wanatoka maeneo mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi kuweza kufika hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam ammi, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Nasru na Kamwera.
Mwera.
Naam.
Kutoka Mwera mpaka leo katika dua kubwa kwa Sheikh Salum Mardhia, unatuambiaje?
Naona mambo mazuri, nitaisikia afadhali sana.
Naam.
Watu wengi wanufaika, naona kidogo wako katika hali nzuri tu.
Bila shaka ni kwamba baina yako na Sheikh Salim Mardhia, wewe mkubwa kuliko Sheikh Salum Mardhia, lakini Sheikh Salim Mardhia ni kijana ambaye kajitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu kutokana na mashakil ambayo ya mambo ya kisheitani, mambo ya wachawi na wanga na wengineo. Lakini wewe unamzungumziaje kijana kama huyu kuweza kujitoa na kuwasaidia watu katika mambo kama haya? Ni mambo mazito haya, kupambana na wanga na majini. Unatuambia vipi katika hili?
Mimi namwombea kheri kwa kweli kwa sote. Mwenyezi Mungu ampe kheri, ampe uzima na afya, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie mambo ya mazuri.
Ndio. Na wewe unavyoliona ili jambo jepesi la kuwasaidia watu katika haya?
Jambo zito, lakini nataka ustahimilivu na subira na kufanya na ujitahidi mambo ya ibada sana.
Ndio. Na tunaendelea bado katika utaratibu wa kuzungumza na waliofika hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ami, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Abdallah mwenye wakati kutoka Lamu, Kenya.
Kutoka Lamu, Kenya.
Naam, naam.
Wewe ina maana kutokea Mombasa, Kenya.
Nimepita Mombasa, Lamu, Mombasa mpaka nikafika hapa.
Wallahi nimefurahi sana kutokana na nimekutana na ndugu yangu hapa, mzee wangu huyu kutokea ardhi ya Kenya, na anasema anatokea maeneo ya Lamu. Bila shaka kapita pale Mambrui, Watamu, Likoni, Nyali, Malindi na kwingineko, au sijakosea
Naam, kote huko tumepita, kila sehemu hiyo tunaikaa tunapita, tunajua vizuri.
bwana? Kutokea Lamu, Lamu. Maana mtu atataka kujua huyu mtu katoka Lamu kweli?
Lamu iko katika kisiwa cha Pate.
Pate.
Kisiwa cha Pate ndio tuko hapo sisi. Pate, Siu, Chundwa, Mjumali, kisiwa chote kimoja.
Kwa kuwa umetokea Mombasa, bila shaka ni kwamba ili tupate kupata faraja zaidi, kuna msemo ule unazungumzwa kwamba ambacha ukucha punda uyao. Hii unaufahamu msemo na una maana gani?
Huu ni msemo wa Kiamu, ni msemo wa Kiamu unasema ambacha ukucha pondo yao, kwa sababu kule Lamu njia ya usafiri mkubwa ni kutumia punda, kwa sababu barabara zimeibanana sana.
Maana naona watu wanausema sana kule Mombasa. Ndio.
Kwa sababu punda ikiwa yuaja mpaka uambate ubavuni mmoja, waila punda anaweza kukuchukua na wewe pia.
Naam.
Kwa hivyo msemo huu kwamba epuka mabaya, jiepushe na mabaya, usijiweke katika ndani ya mabaya.
Hapo katika mabaya.
Naam.
Na sasa na kuna shekhe wetu mmoja ambaye amefariki hivi karibuni. Mimi nilikuwa namfuatilia sana. Alizungumza siku moja akasema kabichi na wengo. Hii wengo unaweza ukatuambia?
Wengo ni wa kizungu inaitwa le lungs, kama mapafu vile.
Hapana.
Wengo sisi huita wengo kwetu yani.
Ndio.
Kabichi na wengo, yani ukipika vizuri inakuwa tamu sana ukichanganya kabichi na wengo pamoja.
Asante. Kutokea Mombasa Kenya mpaka hapa kwa Sheikh Salum Mardhia, unatuambiaje?
Nasema wallahi tumekuja hapa kwa sababu tumemjua Shekhi na tumemwamini, na tumekuja hapa kwa sababu matibabu na tumefaidika, tumeona tofauti kubwa vile tulivyokuja na sasa mpaka sasa tuko na tunaendelea na matibabu, tumefaidika kusema kweli, anasaidia watu wengi, na sisi tushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampe nguvu zaidi na azidi kuhudumia watu, na tunaona watu wamejaa hapa tena kama tulivyokuja sasa hivi.
Ndio.
Kwa hivyo tumeshukuru kwamba amefanya kazi kubwa nzito.
Unachukua message gani? Unabeba message gani kutoka nayo Zanzibar kwenda nayo katika ardhi ya Mombasa Kenya, na hususan maeneo ya Lamu ambayo yanashabihiana na hapa? Unachukua ujumbe gani?
Ujumbe nawapelekea kwamba wale ambao watapata nafasi na fursa pia wafike hapa Zanzibar, waje kwa Sheikh Mardhia, watafaidika sana katika upande wa matibabu kama vile tulivyofaidika sisi. Watu wote twaomba tushirikiane, tuondoshe haya matatizo ya wanga na nini. Tuna tatizo kubwa sana. Watu waje kwa wingi, watu waje kumsikiza, watu wamfuatilie kwa YouTube kama tulivyofuata sisi, na wazidi kushirikiana ili hili jambo la tatizo aondoshe, na Mungu atuondoshe matatizo yote.
Amin ya Rabbil alamin. Tuage basi kwa Kilamu.
Haya, nawaambia kwaherini, na tutaonana tena, na Mungu tutujalie tutarudi tena hapa hapa ardhi ya Zanzibar inshallah.
Lakini tunataka ile lugha ile, hii tunajua ile lugha ya Kilamu japo yoyote ile zungumza.
Tunawaambia jamanini, tuendako twende, lakini tusisahau huko nyuma.
Ala, asante. Shukran sana. Naam, tulikuwa tumepata hapa kidogo. Unajua kituo cha Sheikh Salim Mardhia watu wanatoka maeneo mbalimbali, Zanzibar, nje ya mipaka ya Zanzibar, Uingereza, Oman, Dubai, kama hivyo kutoka Kenya pale Mombasa. Alhamdulillah, mambo yamefana na mambo mazuri sana. Basi endelea kuwa pamoja nasi kupitia hapa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Kwa warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani dada yangu na unatokea wapi?
Naitwa Saumu, natokea Fuoni.
Unazungumziaje hii dua kubwa ya siku ya leo pamoja na kumzungumzia Sheikh Salim Mardhia? Karibu.
Dua ni nzuri na shehe wetu, yani kifupi anatufanyia mambo makubwa.
Naam. Nini wito wako sasa?
Wito wangu kwa kila mwenye matatizo yake aje, atapata ufumbuzi hapa na mengine yanayoendelea. Ni hivyo.
Asante sana.
Inshallah.
Inshallah. Tunaye hapa Sheikh Ali, lakini naye atazungumza mawili matatu. Naam Sheikh Ali, asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatuambiaje Sheikh Ali? Angalia mtazamaji.
Alhamdulillah kwa dua hii ya leo na mafuta haya yaliyotolewa ni mafuta katika miongoni mwa mafuta yaliyokuwa bora na yamefanyiwa visomo maalum.
Ndio.
Yamefanyiwa visomo kwa muda wa siku 7 mafuta haya, na visomo vile vizito vizito na dua zile nzito nzito. Basi naamini kwa atakayetumia mafuta haya leo, basi shifa kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itapatikana.
Naam, kufikia ukingoni kabisa mwa shughuli yetu ya leo, na kama ilivyo mambo na wenyewe mambo na wenyeji. Kwa sasa tunaye Sheikh Yusuf bin Ali ambaye alikuwa ni miongoni mwa waongozaji katika dua ya leo akiwa sanjari na sambamba na Sheikh Salim Mardhia. Naam, Sheikh Yusuf, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walillahi alhamd, kwa kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona mambo yanazidi kuwa katika ile hali ya tamaman kabisa, na siku ya leo ulipokuwa unasoma watu waliweza kulipuka zaidi. Karibu sana upate kutuongezea nyama kwa kile ambacho ulichokifanya hapo mwanzo.
Naam, alhamdulillah, nawaambia kwamba tuliofanya ni dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee mikosi, mashaitani wabaya hawa ambao wamewaandama wanadamu.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hiyo sisi tumemwelekea Mwenyezi Mungu, na wanapokuwa wanapiga kelele, wanaripuka, basi wanaungua na Allah anawaona, na wachawi wote wataungua na watakwenda motoni insha Allah.
Tayib. Ndio. Naam. Amin.
Lakini niwaambie tu kwamba sio hili tu, isipokuwa hata wiki ijayo inshallah Jumapili kama ya leo, basi tutakuja kuripua kuliko leo, na inshallah kutakuwa kuna dawa maalum.
Ndio. Naam.
Wewe njoo na mzizi wako wa mtunguja hapa katika vituo vyetu uje uone maajabu ya Qur'ani na miti inshallah.
Ndio. Sheikh Yusuf, kwa umri wako na Sheikh Mardhia ni kwamba ni vijana wadogo sana, lakini kazi mnaoifanya ni kubwa sana ya kupambana na majini ya wanga na wachawi. Hii vipi katika hili?
Tunasema jambo lolote vile mwanadamu hajichagulii mwenyewe, isipokuwa Allah ndo ambaye anamchagulia.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo wanadamu tuna jitihada za kutafuta njia zetu, lakini na Allah kuna njia kisha kuongoza.
Ndio. Naam.
Haijalishi umri wako, haijalishi ulivyo, unatakiwa ufate mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa hivyo sisi imani yetu, mimi na Sheikh Salim Mardhia, aliyetuongoza katika hii njia ni Allah.
Ndio.
Kwa hivyo hatuna budi tuifuate, tukaitikie wito wake.
Ndio. Ndio.
Naam.
Na mmeachana na mambo mengine yote, maana akasema labda umri fulani wa utu uzima, na mmejikita zaidi katika mambo haya.
Hapana, sisi tumeona kwamba madhali njia hii katuchagulia Mwenyezi Mungu, tuifuate katika kusaidia wale wenye matatizo, wale wenye mitihani, wenye maradhi.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Tunajua sasa hivi hasadi ni nyingi, hakuna mtu ambaye anataka kumwona mwenzake anafurahi, anaendelea.
Kabisa. Kweli.
Kwa hivyo kwa vile Allah katuchagua katika kusaidia njia hii, basi na sisi tumejitolea kuwasaidia wanadamu wenzetu katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ameturuzuku.
Ndio. Naam. Ndio. Asante wito.
Wito niwaambie kwamba tuachane na mambo ya washirikina, tuache kwenda kwa waganga kuvunjiwa nazi na vitu kadha wa kadha, turudi kwa Mwenyezi Mungu kupitia miti na Qur'ani, mambo yote yatakaa sawa.
Tayib. Ndio. Sahibul ashjar.
Naam, tamam.
Asante wata mama. Asante. Shukran. Mpenzi mtazamaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na kwa siku ya leo ni mwisho katika dua hii, lakini sio mwisho wa mwisho, bali kama ilivyo dua kubwa ambayo inaendelea kila siku ya Jumapili hapa ni mwendelezo, na kama alivyodokeza Sheikh ni kwamba wiki ijayo vile vile patakuwa tena na dua kubwa hapa, na watu wameambiwa waje na mzizi wa mtunguja. Kwa hakika kuna mambo kabambe na mazito ambayo yatakayojiri hapa. Ni Sheikh Salim Mardhia, gwiji nguli mwamba profesa, ameamua kupambana na majini, wanga, wachawi kuweza kuhakikisha watu wanabaki salama biidhnillah tabaraka wa taala. Basi kwa leo hatuna la ziada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuishukuru crew nzima ya Zinjibar TV. Asante sana kwa ndugu yangu bwana Abdullahi Mswiliswili mchanganya picha huyu, naye vile vile bwana Ali Saif Ali Voa, asante sana. Arabic bwana Mwarabu Madi, asante sana, na bila kumsahau ndugu yangu bwana Mansur Rawah, lakini halikadhalika na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, asante sana. Na wewe mtazamaji popote pale ulipo tunakushukuru na asante sana. Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, kutokea hapa Amani Welezo, karibu na msikiti Ngamia, karibu na kiwanda cha mafuta ya nazi, kituo cha Sheikh Salim Mardhia. Mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Shukran ya ahlan wa sahlan.